Sawa, sasa tukienda moja kwa moja kwenye update za wiki nzima. Of course wiki hili mtanisamee kidogo, nina kikohozi fulani hivi, lakini tutaenda hivyo hivyo kibishi. Tuanze na worst performers wa wiki. Of course kulikuwa kuna DSE ambayo bei yake ya hisa ilishuka kwa asilimia 0.85 kutoka shilingi 2,340 mpaka 2,320. Umeona why? Ni soko tu linajitafuta, lakini baadaye tutapitia results zake ili kuweza kujua what really is happening at its fundamental level. Kingine, kampuni nyingine ambayo ilipata kuweza kuretrace back ndani ya wiki hili ilikuwa NMB ambapo bei yake ya hisa imetoka shilingi 5,800 mpaka 5,700 ambapo ni kama dondoko la asilimia 1.72. Kampuni nyingine ilikuwa ni DCB. DCB imekuwa ni kampuni ambayo imepata changamoto kidogo especially upande wa pricing, lakini hata kwenye performance zake nani upande wa vitabu vyake kidogo vimekuwa sio vizuri, japo kwa taarifa za kibenki zilizotoka mwishoni mwa Januari, kati ya listed banks ambayo ilionekana ina changamoto kubwa kuliko zote ilikuwa ni Mkombozi ambayo Mr. Fortius na ndio nomad wake. Nadhani Mr. Fortius kuna taarifa za Mkombozi kwamba mwaka huu haitalipa dividend tena kwa sababu imeshindwa kuvuka ile threshold ya NPLs once again. Umeona, so it's another challenging AGM once again maybe. Umeona, lakini yenyewe price movement it was not it did not reflect to such results. Now that explains also the emphasis of our market kwamba sometimes soko letu sisi inaweza ikatoka taarifa kubwa, lakini soko lisi react kabisa. Mfano ukitoa haya mambo ya Mkombozi, mfano mwingine mzuri ni nadhani ni 2023 Precision Air, ndege imedondoka na mpaka leo bei ya Precision haikuwahi kucheza hata kidogo. Umeona, so you understand sometimes soko letu halireact sana na fundamental values ama fundamental news.